Zinaarifu kwamba hisia mseto zimetolewa katika kaunti ya Isiolo kuhusiana na ukusanyaji wa saini za mswada wa kurekebisha katiba maarufu BBI. Viongozi mbalimbali wa kaunti hiyo wanataka nakala za mswada huo kuwasilishwa kwanza ili watu wajisomee kabla ya kutia saini zao.
Turn-up imekuwa chini zaidi, na hii inatuonyesha kwamba wananchi wa Isiolo hawajaelewa umuhimu wa BBI ama BBI yenyewe ni nini, na ni jambo la kusikitisha zaidi kwa sababu Isiolo ni cosmopolitan, na wakati tunapokuja kwa mambo ya kuhusu mambo ya kitaifa, mambo ya BBI ambayo ni mambo ya kitaifa, tunataka inclusivity, tunataka watu wote wajumuishwe na waweze kupeana maoni yao. Kwa hivyo launching ya leo kwanza kabisa haijahusisha watu wote wakaji wa Isiolo, na hiyo inakaa ni kama kuna wale ambao wanapendelewa, kuna wale ambao wapendelewi.
Tunafurahi sana leo kulaunch BBI hapa Isiolo. Hiyo ni train ambayo imeondoka na tunahakikisha kwamba watu wa Isiolo pia wako kwa hiyo train. Tumesema BBI tosha, tunahakikisha ya kwamba villages yetu yote, wamama wetu wote, kwa sababu wamefaidika kutoka kwa BBI, wana sign. Leo tumesign, wamama wamefika hapa kwa wingi, wazee wamefika hapa kwa wingi.
Mambo ya kulaunch kitu ambaye haina mwelekeo wowote, kwa sababu tunajua ile sheria zinapitishwa na hiyo BBI ni sheria ambazo zingine zitanyanyasa wananchi na zingine ni za kukandamiza wananchi through kupitia kuongeza kazi kwa wanasiasa.
Na kusema kweli, hata tuko na ofisi wa BBI wale wamechaguliwa kwa hapa naona, na tunafurahia BBI, na kama chama ya wazazi tuna support BBI, lakini kuna ile tungeliomba hizi vitabu zote zingefika, si kwa watu chache kama labda sisi wale tunaweza kupata tupate. Tungeliomba hii kitabu ifike mashinani, ndio kila mtu aweze kujisomea, ndio wasidanganywe na wanasiasa.